Nimesimama hapa kutoa pongezi zangu za dhati kwa wale askari 9 ambao leo wametukusanya hapa kwa niaba ya wengine, wakiwa wanatunukiwa tuzo maalum kwa ajili ya sifa na utambuzi wa kazi zao. Niungane na kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza kuwapongeza sana kwa uhodari wao, na bila shaka wakati zinatajwa sifa zao na hata walivyotokea mbele yangu, nimeridhika kwamba wao kwa awamu hii wanafaa kupewa zawadi na sifa ambazo zimetangazwa, na nawapongezeni sana. Nimetambulishwa mmoja kati yao, mkaguzi wa kata ambaye amefanya mikutano na wananchi zaidi ya 300, takwimu ambazo zimenivutia sana. Wako baadhi ya viongozi wa serikali ambao wanawajibika kufanya mikutano, kukutana na wananchi, lakini hawajafikia rekodi ya mkaguzi huyo wa kata. Kwa hiyo naungana na Inspekta Jenerali wa Polisi kuwapongeza na kumpongeza huyu kwa niaba ya wengine. Naungana na Inspekta Jenerali wa Polisi nami pia kumzawadia shilingi 500,000 kwa kazi mzuri ambayo ameifanya. Lakini miongoni mwa wale watu 9 pia nimevutika sana na askari wa usalama barabarani ambaye bila shaka amewakamata bodaboda, bajaji na wenye magari zaidi ya 1500. Nina hakika kule barabarani huyu atakuwa anaitwa Mnaa. Lakini kwenye kazi za serikali huyu ni mtu ambaye amefanya kazi mzuri na tunawajibika kumpongeza. Niungane na Inspekta Jenerali wa Polisi pia ofisi yangu kumzawadia shilingi 500,000 ili kutambua mchango wake kwa niaba ya wengine. Kwa hiyo hii haina maana kwamba wale wengine 9 na wengine wote hawajafanya kazi mzuri, la hasha. Lakini katika mashindano lazima mshindi namba 1 awepo, namba 2 awepo, mpaka namba 9. Lakini nimpongeze Inspekta Jenerali wa Polisi na wewe kamanda kwa kuandaa tuzo na zawadi. Hii ni motisha mzuri sana kwa askari wetu wa jeshi la polisi. Tubaini askari wa namna hii sio tu katika ngazi ya mkoa. Makamanda wa polisi wa wilaya mko hapa, nikiwa mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa pia niwaelekezeni kubaini jitihada za askari wenu wa chini ili muweze nanyi kuandaa shughuli za namna hii katika ngazi za wilaya ili kuweza kutambua mchango wa vijana wetu wanaofanya kazi nzuri. Wako watumishi wa jeshi la polisi wanaochapa kazi kwa juhudi na maarifa, wanaoipenda kazi yao, lakini wako wachache ambao wanachafua taswira ya jeshi la polisi. Kwa hiyo serikali na jeshi la polisi na kamati ya usalama ya mkoa itaendelea kushirikiana nawe kamanda katika kuhakikisha kwamba wale wachache nao, kama ulivyosema carrot and stick, basi ile stick inaweza kutumika kuwarejesha katika mstari ulionyooka. Jambo la pili, nataka muelewe kwamba serikali ya Rais Samia, serikali ya awamu ya 6 chini ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan inaendelea kufanya jitihada za kila namna katika kuimarisha jeshi la polisi, liwe jeshi bora, jeshi la kisasa, jeshi lenye uweledi, lenye vifaa vizuri, kama ambavyo tumeona hapa kukiwa na maandamano yale yasiyozingatia sheria, maana sheria ya nchi inakubali maandamano, maandamano ya haki na amani yanayofuata utaratibu, yanayofuata kibali. Lakini maandamano ambayo hayajapangwa, yenye viashiria vya kuharibu hatari usalama wa nchi, usalama wa mkoa, hayawezi kuwa maandamano yanayoweza kukubalika. Serikali inapojitokeza hali ya namna hiyo, tutaendelea kushauriana na waandamanaji, na ikitokea iko haja ya kudhibiti maandamano hayo, serikali ya mkoa itadhibiti maandamano ya namna hiyo ili kurejesha amani na kufanya wanamwanza waishi katika maisha bora na salama. Wote mlioko hapa, kwanza, kama ambavyo wimbo wenu umesema, tuendelee kuimarisha nidhamu, na wale wachache ambao Wanaonyesha nidhamu ambayo si sahihi kwa jeshi la polisi. Viongozi mko hapa, kamanda uko hapa Mtafungwa, makamanda wa wilaya mko hapa, msiogope kuchukua hatua zinazostahiki dhidi ya maafisa wa namna hiyo wanaochafua taswira ya jeshi la polisi. Namba mbili, nalitaka jeshi la polisi kuendelea kulinda miradi ya kimkakati. Serikali inawekeza fedha nyingi katika kutengeneza miradi ya kimkakati hapa Mwanza. Rai yangu, jeshi la polisi, wananchi, tulinde miundombinu hii ya kimkakati ili tuweze kufanya biashara vizuri na mikoa jirani kupitia miradi hii ya kimkakati. Jambo jingine muhimu hapa, ninawataka askari wa jeshi la polisi kuzingatia uweledi na kutojihusisha na vitendo vya rushwa. Biblia inaandika rushwa hupofusha macho hao waonao. Ukishakula rushwa huwezi kuona gari yenye matairi mabovu. Kwa hiyo utaacha gari iende, alafu inapasti matairi, watu wanakufa kwa uzembe na kwa rushwa, watu wengi wanapoteza maisha yao. Kwa hiyo nitoe rai kwa jeshi la polisi na watumishi wote wa serikali ndani ya mkoa wa Mwanza kuacha kujihusisha na vitendo vya rushwa. Na mimi mkuu wa mkoa nitakuwa mfano na mstari wa mbele kuhakikisha kwamba mimi mwenyewe ninakuwa taswira bora katika haya ninayoyasema. Viongozi tunawajibika, yale tunayoyasema ndiyo tuyasimamie na kuyatekeleza. Lakini jambo jingine muhimu ambalo pia nakupongeza kamanda ni kwamba tayari mmeniambia, mmenionyesha namna mlivyojipanga kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Jeshi la polisi linawajibika kwanza kufanya maandalizi ya utayari kwa ajili ya uchaguzi wa serikali ya mitaa. Lakini pili, jeshi la polisi wanawajibika wao kama Watanzania kujiandikisha katika daftari la wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Daftari hilo limeshatangazwa, tarehe zilizosemwa, wa askari, familia zote za askari wajitokeze kujiandikisha, kwa sababu polisi hana chama, lakini anayo haki ya kupiga kura kuchagua yule anayemhitaji kuwa kiongozi katika mtaa wake. Lakini la mwisho, kuimarisha amani na ulinzi wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa ndio wajibu wa jeshi la polisi. Kwa hiyo nitoe wito kwa jeshi la polisi kuendelea na maandalizi, na kupitia hadhara hii pia natoa maelekezo kwa wakurugenzi wa halmashauri, kwa wakuu wa wilaya kushirikiana na makamanda wa polisi katika wilaya zao kuhakikisha askari wa jeshi la polisi wanapata mafunzo kuhusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa. Wao ndio wanaojua sheria. Askari wanapotekeleza majukumu yao, ili wawe weledi, ni lazima wajue sheria zinazotawala uchaguzi wa serikali za mitaa. Kupitia halmashauri zetu na waheshimiwa wakuu wa wilaya wasimamie makamanda wa jeshi la polisi kwenye wilaya kuandaa mafunzo kwa askari wote ili tuwe na uchaguzi mzuri, bora na wa kidemokrasia. Mwisho, ninaliomba na kulitaka jeshi la polisi kuendelea kudhibiti vitendo vya mauaji ya albino katika mkoa wa Mwanza. Ninajua mikakati mingi imewekwa, nimepewa taarifa ya kutosha, lakini pia hivi karibuni tumefanya mkutano na waziri wa kazi na ajira kuhusiana na namna tunavyojipanga kudhibiti mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi hususan albino. Nataka niwahakikishie hakuna Mtanzania na mwana Mwanza atakayenufaika na kuwa tajiri kwa kuchukua kuwa kiungo cha albino na kukifanyia kazi ili awe tajiri. Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Waraka wa Paulo mtume unasema, nawaonya na kuwaagiza katika jina lake Bwana Yesu Kristo, asiyefanya kazi na asile. Biblia pia inasema kwa jasho la uso wako utakula. Na sisi Waislamu tunaambiwa mkimaliza sala zenu tawanyikeni katika ardhi mkachape kazi. Baada ya swala, maamrisho ni kwenda duniani kuchapa kazi Na kujipatia riziki. Hakuna Mtanzania yoyote ambaye atapata utajiri na kipato na riziki kupitia ngozi ya albino. Kwa hiyo kupitia hadhara hii niwaombe wananchi wa mkoa wa Mwanza tushirikiane na jeshi la polisi kuwafichua wale wote wanaofanya vitendo vya kikatili vya namna hii ambavyo ninavilani kwa nguvu zangu zote, na serikali ya Rais Samia inalani kwa nguvu zake zote vitendo vya namna hii. Vita dhidi ya madawa ya kulevya ni vita endelevu. Kamanda, ninawashukuru jeshi la polisi, watu na kesi zaidi ya 1972, bangi, kokeni 52, lakini mirungi zaidi ya watu 57 walikamatwa katika kipindi cha mwaka mmoja katika mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo ninawapongeza sana jeshi la polisi kwa kudhibiti madawa ya kulevya. Tuendeleeni kushirikiana na serikali na wananchi kuendelea kudhibiti madawa ya kulevya. Wana Mwanza wote ninawashukuru kwa namna ya pekee kwa kuendelea kuimarisha amani na utulivu. Nchi yetu haiwezi kuzungumzia maendeleo kama nchi haitakuwa na amani na utulivu. Nchi yetu na mkoa wa Mwanza hauwezi kuzungumzia mchango wake wa 7.1% katika ukuaji wa uchumi wa nchi yetu kama mkoa wetu hautakuwa na utulivu.